Na moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa Rais William Ruto ameidhinisha sheria ya mgao zaidi wa serikali za kaunti wa shilingi bilioni 46.3 kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Akizungumza kwenye ikulu ya Nairobi baada ya kuweka sahihi mswada huo, Rais Ruto amesema hatua hiyo inalenga kuhakikisha ugavi wa rasilimali ili kuwawezesha ama kuwezesha serikali za kaunti kutoa huduma bora kwa wananchi wake. Kwa mengi zaidi, nampisha mwanahabari wetu Edna Munyei na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Katika mgao huo wa ziada kwenye kaunti, shilingi bilioni 5 za mgao huo zitatumika kwenye mpango wa mbolea ya ruzuku, huku shilingi bilioni 4.5 zikitengewa kaunti 18 kwa miradi ya bustani za viwanda, ambapo kila kaunti zitapata shilingi milioni 250.
Five counties, that money is sufficient.
Shilingi milioni 454 zitatolewa kwa kaunti tano kufanikisha ujenzi wa afisi za kaunti ambazo hazina makao makuu.
And I want to ask our farmers, as the fertilizer is made available, let us use the seeds, the fertilizer that has been made available for us to be able to grow food in our country, because it is the only way we can get rid of the shame of hunger in our nation. I want to congratulate farmers across Kenya. Last year, in their activities, we managed to raise the level of food security in our country. We managed to grow more food last year. Maize alone went up from 44 million bags to 67 million bags. Last year also, we got 500 metric tons of cotton seed. And I am very happy that again this year, the government of Kenya is going to supply additionally 500 metric tons of cotton seed, and the price of cotton has now been increased from 52 to 72 shillings a kilo. Continuously, we want to eliminate the importation of cotton into our country so that we can make fabric here, and the exports from Kenya must have cotton that is grown by our farmers, even from our special economic zones.
Ruto aidha anasema serikali yake imejitolea kuhakikisha shughuli katika serikali za kaunti zinaendeshwa vyema, huku akiwapongeza magavana kwa kutafuta mbinu ya mapato ili kusaidia utoaji wa huduma kwa wananchi.
We are again planning in the next week or two to pay another substantial amount of money, again to support our counties for them to discharge their responsibilities. I'm also very happy that counties are beginning to also look at other avenues of raising resources. And I want to congratulate governors who are continuously increasing their own source of revenue funds, because that way we make counties discharge their responsibilities without too much intervention and too many hurdles.
Kadhalika, Ruto anasema kwa ushirikiano na serikali za kaunti, serikali inanuia kupunguza uagizaji bidhaa kutoka mataifa ya kigeni katika juhudi za kuimarisha uchumi. Sheria hiyo sasa inasitisha matumizi ya vipengele katika sheria za fedha ili kuruhusu kaunti kupata mgao zaidi kutoka kwa serikali kuu na kuweka mikataba ya ufadhili na mashirika mbalimbali.
Purchase of edible oil, where we spend close to $1 billion every year. We want to reduce that to 50% in the next 3 years, and in 5 years to eliminate completely the importation of edible oil into Kenya, because we believe that sunflower, canola, soya, and palm oil, once we have rolled out fully their development in Kenya, will give us the requisite amount for us to reduce and to eliminate eventually importation.
Nikiripotia TVmagharibi, jina langu ni Edna Munyei.